Mwombe mwenzako, imani ni kujihatarisha, na kujihatarisha huwa kunaleta faida. Shadraka, Meshaki na Abednego walijihatarisha. Kilichozaliwa kwenye hatari ni kubadilisha historia katika taifa la Babeli, kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego awe ndiye Mungu anayetajwa. Maana yake asitajwe Mungu mwingine awaye yeyote isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ina maana ukitaka Mungu wako atambulikane kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye nchi yenu, kwenye mtaa wako, kwenye biashara yako, kazini, basi lazima kuna mambo ya kujihatarisha. Danieli iliandikwa marufuku kwamba asitokee mtu yeyote ambaye ataomba kwa Mungu awaye yoyote, na marufuku ile ilikuwa adhabu yake ni kutupwa kwenye shimo walimowekwa simba ambao hawajapewa chakula kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ama anakubaliana nao ama anaamua kusimamia ukweli. Kwa hiyo kwa maana nyingine pia imani ni kusimamia ukweli, sio chumbani, sio moyoni ukasema tu mimi naamini, unaamua kutoka nje ili kila mtu ajue. Kama mbwai basi iwe mbwai. Hiyo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuweza kuomba mbele za Bwana. Kumbuka leo ni siku ya Jumanne na ni siku yetu ya kufunga na kuomba kwa ajili ya Tanzania, lakini pia kwa ajili ya taifa la Israeli. Na hiyo nayo pia inahitaji imani. Inahitaji imani. Kwa maana nyingine, imani lazima utengeneze taswira. Unataka nini kitokee kwenye maisha yako? Lazima utengeneze picha. Lazima utengeneze picha. Tunamwona Ibrahimu hata kabla hajafika katika ile nchi, aliiona ile nchi kwanza, namna ilivyo, uzuri wake, na akaamini, Mungu akamhesabia kuwa haki. Kwa hiyo imani ina uwezo wa kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kila mmoja usimame sasa, tunataka tukaombe mbele za Bwana. Cha kwanza, muombe Mungu akusaidie kuamini. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 14 ukisoma mpaka ule mstari wa 21, utamuona Yesu na wanafunzi wake, na utamuona bwana mmoja alikuwa na mgonjwa, alikuwa na mwanaye ana kifafa, na akamleta mtoto wake ili apate msaada, lakini haikutokea akapata msaada. Yesu alikuwa mahala fulani na wanafunzi watatu. Alipokuwa anakuja kuwakabili wao wanafunzi 9, yule bwana akamkimbilia akamwambia, Mwalimu, tazama nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako, hawakuweza kumsaidia. Ndipo Yesu akaingilia kati lile swala, akamwambia, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitachukuliana nanyi mpaka lini? Haya, mleteni huku kwangu. Alipoletwa, Biblia inasema akamkemea yule pepo mchafu, na yule pepo alipomtoka kijana akawa mzima. Na Yesu baada ya pale akauaga mkutano. Baadaye wanafunzi wakamfuata Yesu faragani. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfuata Yesu faragani, wakamuuliza, Mwalimu, kwa nini sisi hatukuweza kufanya kile kitendo ambacho umekifanya? Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Kwa nini sisi hatukuweza kufanya hivi? Yesu akamwambia, kaeni niwafundishe. Akamwambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kuna mambo mengine huwa hayatoki ila kwa kufunga na kusali. Kwa kufunga na kusali. Maana yake nini? Walipoenda faragani, ni kama kitendo ambacho tunakifanya saa hii.
Maombi ni faragha ya mtu na Mungu. Ndiyo maana maandiko yanasema ya kwamba ukiwa unataka kumwomba Mungu, ingia katika chumba chako na uweze kunena na Mungu asikiaye sirini. Usiwe mtu wa kupayuka payuka. Hakuwa anamaanisha kwamba usipige kelele au usiombe kwa sauti. Alikuwa anamaanisha kwamba lazima uende faragani, lazima uende mahala ambapo ni mahala pasiri. Vitu vyote huwa vinafichwa faragani. Utajiri unafichwa faragani, mali huwa zinafichwa faragani, hekima huwa inafichwa faragani, hazina njema huwa inafichwa faragani. Vitu vizuri vyote huwa huwezi kuvikuta upenuni, utavikuta vimefichwa. Na ndiyo maana hata Mungu amejificha. Ndiyo maana anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kumbe unataka tukuone unajifichia nini? Vya thamani vyote huwa vinajificha, na ili kuvipata lazima tujitenge. Hilo neno faragha maana yake ni kujitenga, ni kuamua kutafuta uso wa Bwana, ni kuamua kumwomba Bwana. Unamwambia Bwana, ninakuja mbele zako. Umezungumza nami kwa habari ya 2023. Umezungumza mara nyingi sana. 2022 umezungumza na mimi. 2021 ulizungumza nami. 2020 ulizungumza nami. 2019 ulizungumza nami. 2018 ulizungumza nami. 2017 ulizungumza nami. 2015 ulizungumza nami. Lakini yale yote uliyozungumza nami sikuwahi kushiriki hata kupata kitu chochote. Lakini Bwana, nataka huu mwaka 2023 uwe mwaka wa tofauti. Nataka nikujue, nataka nikuone, nataka nisimulie matendo yako, na hilo jambo linawezekana. Na Mungu yuko katikati yetu tena kutusaidia. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Hebu anza kufungua kinywa chako sasa, hebu anza kuomba sasa. Mkaribie Bwana, mkaribie Bwana. Maandiko yanasema mkaribieni Bwana, mkaribieni Bwana, mkaribieni Bwana, mpingeni shetani atawakaribia. Hebu mkaribie Bwana sasa kwa maombi yako, mkaribie Bwana jioni ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakaribia nywani mwako, tunakubalia, tunakaribia mbele zako e Bwana, tunakukaribia e Bwana Mungu wa mbingu na nchi, tunakukaribia Mwokozi wa ulimwengu, tunakukaribia we Bwana wa Bwana, tunakukaribia we mfalme wa falme, tunakukaribia we Mungu wa mikungu yote, Mungu wa miungu yote, tunakukaribia jioni ya leo.
Kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya jioni hii njema, jioni ambayo umeitenga, jioni ambayo umeichagua, jioni ambayo umeiweka, jioni ya siku hii Bwana ya tarehe 20 20 kapa ya manduro mokopo ya mandiriama. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu zako leo Bwana, tumepata kibali machoni pako katika jina la Yesu. Tarehe 23 hii Bwana umetupa neema, tarehe 24 hii Bwana umetupa neema katika jina la Yesu Kristo. Tumepata neema machoni pako kukaribia katika nyua za nyumba yako. Nasi Bwana tuko hapa, tupe imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tusaidie kutokuamini kwetu, tusaidie Bwana kuweza kufanyia kazi imani, kufanyia kazi, maana imani pasipo matendo imekufa nafsini mwao. Ninaomba Bwana leo tusaidie Bwana tuwe na courage, tusaidie Bwana kwamba tuwe na ujasiri, tusaidie Bwana kwamba tujihatarishe, tusaidie Bwana kwamba tuwe na uthubutu katika jina la Yesu Kristo, maana imani pasipo matendo imekufa nafsini mwao. Tena imeandikwa, mwamini mwafanya vema, na hata mashetani nao wanaamini na kutetemeka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana, zalisha imani ndani yetu, zalisha nguvu ya imani ndani yetu, zalisha matendo ya imani ndani yetu kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rekapa ya mandiri ya mataraba irokopo ya mandiri ya makapa ya makapa ya mandiri ya makapa, katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rekapa ya mandiri ya makapa irokopo ya mandiri ya mama. Umesema imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Rakapa ya mandoroba, imeandikwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mtu amwendee Mungu lazima amini yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Rekapa ya mandiri ya makapa, umesema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Rekapo ya mandiri ya makapa irokomonde ya makapa, umesema Bwana, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na kila neno mtakalonena litatimilikiwa, litafanikiwa. Rekapa ya mandaraba, litafanikiwa katika yale mlioyanena. Rekapa ya mandiri ya makapa ya mandorobo. Alikuwa Bwana mtu mmoja alikuwa na mfanyakazi wake alikuwa hawezi, na ndipo Yesu ukamwambia nitakuja nyumbani kwako ili nimponye mtumwa wako. Na ndipo yule bwana akasema, sistahili e Bwana uingie chini ya dari ya nyumba yangu, tamka neno tu mtumishi wangu atapona, tamka neno tu mtumishi wangu atapona. Rekapa ya mandoro bakapa. Ndipo Yesu kasema, sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli, sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12 akasikia habari za Yesu, akasema nitakwenda nitagusa pindo la vazi lake. Rikapa ya mandoro. Yule mwanamke akatoka akaenda panapo mkutano alipo Yesu, akagusa pindo la vazi la Yesu kwa nyuma, akagusa pindo la vazi kwa nyuma, na ndipo akafahamu mwilini mwake ile damu imekauka, ile damu imekauka, ile damu imekauka. Ninaomba Bwana leo mambo yakakauke, magonjwa yakakauke. Kuna wanawake na wanaume jioni ya leo Bwana wamegusa pindo la vazi lako, ile damu ikakauke. Rakapashata, ile damu ikakauke, yale magonjwa yakakauke, yale mateso kwenye familia yakakauke katika jina la Yesu. Ile shida ya kazi ikakauke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapa ya mandiri ya kapa eria makapa ya mandoro irakapa ya mandiri ya makapa. Ile damu ilipokauka ndipo akafahamu mwilini mwake damu imekauka, akafahamu leo kwamba kuna vitu vimetendeka katika jina la Yesu Kristo, kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto, wakafahamu kwamba Mungu amewapigania, Mungu amewatetea. Moto haukuwa na nguvu juu yao, moto haukuwa na nguvu juu yao. Ninatamka 2023 kila jambo ovu la kutokea kwenye shimo la kuzimu likose nguvu juu ya watu hawa wanaoamini. Rikapa yeteria makapa, mauti ikakose nguvu. Rekapa ya mandoro, magonjwa yakakosa nguvu, umaskini ukakose nguvu kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Wanyama wakali kama simba, chui wakakose nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapa yeteria baba erokopo ya manderia makapa ikamanomo koteria matorobo shata katika jina la Yesu Kristo. Rikapo ya materia mama, Irokopoyenena manderia eraka periamandorobo shataraba ekapayerete paramandoro periamakapayamanderiaba. Ondoa vitu vya kale ndani yetu Bwana, ondoa vitu vya kale ndani yetu, ondoa vitu vya kale ndani yetu, ondoa tabia za kale ndani yetu, ondoa mipango ya kale ndani yetu. Rikapayetereamakapa, maana imeandikwa yule mtu aliye na hazina yake rikapayamandoroboshapa, ambaye hutoa vitu vipya na vitu vya kale. Rikapayetereamatoroboshapa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa aliyejazwa na vitu vya kale, rekaparoboshata, ninaomba msaidie kuviondoa vitu vya kale. Naomba Bwana msaidie kuvivua vitu vya kale, avitapike, aviondoe kwa damu ya mwanakondoo. Weka nguvu ndani yake, weka uweza ndani yake, weka maarifa ndani yake, weka ujuzi ndani yake, weka utayari ndani yake, weka uthubutu ndani yake, kwa damu ya mwanakondoo. Naifukuza hofu nje iliyokuja katikati ili kuharibu, naifukuza hofu nje iliyokuja katikati ili kupinga, katika jina la Yesu Kristo. Kukata tamaa, kuchoka, kutokuamini. Hey, rikapayerema eriamanderia mama mama eriamakapaya badada mama eriamandorobo shanderia baba eriamama mama sheteria manderia mama mama eriamakapaya mandorobo eriamakapaya manderia mama eriamakapaya mandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu mwanakapayete erikapaya mandorobo eriamakapaya manderia eriamakapaya manderia mama mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Hebu anza kusukuma kila ukuta sasa, anza kusukuma kila ukuta uliokaa kikwazo mbele yako, sukuma kila ukuta uliokaa kikwazo mbele yako. Mungu akamwambia Joshua, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Joshua, kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Hakuna mtu atasimama mbele yako, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako katika jina la Yesu. Hebu sukuma chochote kilichosimama mbele yako, sukuma magonjwa yaliyokaa mbele yako, sukuma umaskini uliokaa mbele yako, sukuma hofu iliyokaa mbele yako katika jina la Yesu. Ninasukuma saa hii katika ulimwengu wa roho, yeyote aliyekaa mbele yangu katika jina la Yesu, aliyejitokeza mbele yangu katika jina la Yesu Kristo, ninamsukuma, ninamsukuma kwa damu ya mwanakondoo. Mizimu ya ukoo iliyokaa mbele yangu, mizimu ya kifamilia iliyokaa mbele yangu, roho chafu zilizokaa mbele yangu, nasukuma, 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 nasukuma kwa damu ya mwanakondoo. Ninawasukuma wote waliokaa mbele yangu, wanaume na wanawake waliokaa mbele yangu, wazee na watoto waliokaa mbele yangu kunipinga, kunizuia ili nisiende kwenye hatima yangu, ili nisiende kwenye hatima yangu, ili nisiende kwenye unono wangu katika jina la Yesu. Bwana nisaidie kunyosha mapito, lile jambo utakalolifanye, naomba Bwana unipe uthubutu. Naamuru kila aliyekalia kesho yangu, kila aliyekalia kesho yangu, kila aliyekalia hatima yangu, kila aliyekalia maisha yangu, ninakusukuma kwa damu ya Yesu, ninakusukuma kwa damu ya Yesu. Sukuma kwa jina la Yesu, msukume kwa jina la Yesu, msukume kwa jina la Yesu, msukume kwa jina la Yesu. Kila ukuta uliokaa, hebu sukuma sasa kwa damu ya mwanakondoo. Naungana jeshi la malaika katika jina la Yesu, ninasukuma kuta zote kwa watoto wangu shule, kwa watoto wangu shule, kwa watoto wangu kwa jina la Yesu, waliojengewa kuta, waliozungushiwa kuta, zianguke kuta, kuta za magonjwa, kuta za laana, kuta za magonjwa, kuta za mateso, kutokuamini, kukata tamaa, kuchoka. Naangusha kuta, naangusha kuta, naangusha kuta kama ambavyo zilianguka kuta za Yeriko. Leo natangaza kuta zikaanguke, kuta zikaanguke, kuta za Suka zikaanguke, kuta za Dar es Salaam zikaanguke, kuta za Ubungo zikaanguke. Rikapayedede eriamanderia baba eriamataramandorobo shanderia baba eriamakapayamanderiya baba eriamakapayamandorobo. Angusha kuta hizo, angusha kuta ya umaskini, angusha ukuta wa umaskini, angusha ukuta wa umaskini, angusha kwa damu ya kondoo. Umaskini umekuja kwako, umeletwa. Kuna watu wameleta umaskini, kuna watu wamekuja na lori, wametua umaskini kwenye mlango wa nyumba yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Leo nasukuma ukuta wa umaskini na bomoa kuanzia sasa misingi ya uovu, misingi ya kishetani, misingi ya uharibifu, naibomoa, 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 naibomoa katika jina la Yesu. Bomoa, bomoa hizo kuta sasa, angusha hizo kuta sasa, bomoa hizo kuta sasa, angusha hizo kuta sasa kwa damu ya mwana kondoo. Rekapa eria manderia baba eria makapa ya mandorobo eria makapa ya manderia mama eria makapa ya manderia baba rekapa ya mandorobo eria manderia makapa ya mama eria Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, rikapa ya mandororo shandelia, rikapa ya mandelia Baba, katika jina la Yesu, hebu amuru mema sasa yatokee kwako. Hebu yaamuru mema sasa kwenye familia yako, amuru mema kwenye ile kazi yako, amuru mema kwenye ile biashara yako, amuru mema kwa watoto wako, amuru mema kwenye maisha yako. Mema yakatokee kwenye nyumba ya Injili inayobadilisha, mema yakatokee kwa damu ya mwana-kondoo. Mema yakatokee, watu wakale mema ya nchi, watu wakala unono wa nchi, watu wakafaidi unono wa nchi, watu wakashiriki, wao washiriki wa baraka za kimbingu kwa damu ya mwana-kondoo. Rika pasete ya mandara, mema yakatokee, mema yakatokee, mema yakatokee kwenye nyumba hii, madhabahu ikatoe mema, walio wagonjwa wakapokea uponyaji, wasioweza maisha yakawezekane, walioshindwa miaka mingi wakija hapa waweze, maisha yakafunguliwe, hatua zote zikafunguliwe. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana utangulie. Mwezi wa pili mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa pili mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa tatu mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa nne mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa tano mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa sita mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa saba mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa nane mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa tisa mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa 10 hadi kadhalika wa 11 na mkono kapa mkono wa Bwana ukatangulie, mwezi wa 12 2023 mkono wa Bwana utangulie. Erakapashandeleba iliamandoroboshapa. Pita Bwana mbele yangu, pita Bwana mbele yangu, upasawazishe kila palipoparuzwa. Pita Bwana mbele yangu, mruhusu Bwana apite mbele yako sasa, mruhusu Bwana apite mbele yako sasa. Mtangulize Bwana aliye jemedari, mtangulize Bwana aliye mtu wa vita, mtangulize Bwana yeye awezaye nyakati zote, majira yote. Asubuhi ni yeye, mchana ni yeye, jioni ni yeye, wakati wa dhiki ni yeye, wakati wa mvua, wakati wa jua kali, wakati wa kiangazi, majira yote ni yeye. Pokea heshima Bwana. Tangulia Bwana, tangulia Bwana. Roho Mtakatifu tangulia, tangulia mbele, tangulia mbele za watoto wako, tangulia mbele za watu wako, tangulia kwenye afya zao, tangulia kwenye uchumi wao, tangulia kwenye maisha yao, maisha yao yakaneemeke. Wakajae utomvu, wakajae utomvu, maana imeandikwa, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, anayemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, wenye kueneza mizizi yake katika vijito vya maji. Asante Bwana, maana atazaa matunda kila mwezi, atazaa matunda kila mwezi, atazaa matunda kila mwezi, atazaa matunda kila mwezi. Atakuwa mtu uzao matunda kila mwezi, kila mwezi akazae biashara, kila mwezi akazae faida, kila mwezi akazae faida katika jina la Yesu. Rekapashata eramanderia mama iriamandoroboshanderia mama iriamakapaya manderia mashotorobosha mama. Neno lako tulijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure, haya maneno Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umenipanda katika udongo wenye rutuba. Niko tayari kuzaa kwa matendo mema katika jina la Yesu. Niko tayari kustawi kwa matunda mema kwa damu ya Yesu. Niko tayari kustawi kwa damu ya Yesu. Hakika wema wako na fadhili zako zinifuate siku zote za maisha yangu. Kuanzia leo nafunga milango ya kishetani kwa damu ya Yesu. Kaskazini nafunga milango ya kishetani, magharibi nafunga milango ya kishetani, kusini nafunga malango ya kishetani, kaskazini nafunga malango ya kishetani, katika bahari nafunga malango, katika mito na maziwa nafunga milango, katika milima na mabonde nafunga malango, katika jangwa, katika anga, katika ardhi, katika maingilio yote nafunga milango ya adui Ibilisi kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, neno la Bwana likamjia Ibrahimu likisema, kwa kuwa umetii maneno yangu, basi uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Ninamiliki milango ya adui zangu kwa damu ya Yesu. Namiliki malango ya adui zangu kwa kuwa mimi ni uzao wa Ibrahimu. Kwa njia ya imani ninamiliki malango ya fedha, namiliki malango ya biashara, namiliki malango ya afya njema, namiliki malango ya safari zenye faida kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo natangaza katika maisha yangu, mimi ni mbarikiwa, mimi nimefanikiwa, mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Piga Bwana Yesu makofi ya shangwe, haleluya.